Mimi nimekukaribisha hapa studio. Mimi nataka leo katika mjadala wetu uweze kutuchambulia ama kuweka bayana.
Asante sana. Mm.
Kuna vitu vingi sana ambavyo tunashindwa kuvitofautisha kwenye maisha. Utavitaja kadri ambavyo utakuwa unavielewa, lakini nitakupa mfano kwenye mada hii.
Mm.
Tunashindwa sana kutofautisha mfano subira na kupoteza muda,
Mm.
na vitu vingine vinavyofanana na hivyo.
Mm.
Je, tunawezaje kutofautisha vitu kama hivi? Yaani inamaanisha kwa wale watu ambao wanatuzunguka hasa hasa marafiki, nitajuaje kwamba huyu tunavyoishi naye hata kwenye mahusiano pia yapo, tunavyoishi naye huyu ni kweli inabidi hapa ninachokifanya nasubiri na nitapata matokeo mazuri, ila ninachokifanya hapa anapoteza muda. Lakini kuna mtu mwingine labda hivi huyu ana kiburi au ana msimamo, vitu kama hivyo.
Ah, asante kwanza Anko Jina. Nitaanza na kiburi. Nimesikia umezunguka kiburi na msimamo.
Kiburi na msimamo.
Kiburi. Kiburi yani ni ile mtu anakuwa haambiliki, yani anaambiwa lakini kitu anabaki nacho kile kile, yani hataki kubadilika, yani anakuwa na kiburi. Kiburi hicho hicho anaamini hivyo.
Na anaamini kwenye msimamo wake.
Lakini tukirudi kwenye msimamo, yani ni ile wewe umesimamia kwamba mimi kula nyama ya nguruwe no, yani msimamia hapo, yani mimi kuacha kuchanganya wake za watu, mimi hiyo ni yangu, yani umeisimamia hutaki kuiachia.
Mm. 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 Mm.
Au yeah, huo ni msimamo, lakini kiburi ni mtu ambaye harekebishiki, yani wewe
Huo ni msimamo. Mm. Kwa yaani hata ukimwambia kitu yeye anakudharau tu, anakujibu kwa dharau, anaamua anachotaka.
yeah, dharau yani shit shit hizi yes, lakini
Mm. Lakini maanake huyu wa msimamo anasimama kwenye haki
mm, yeah, anasimama kwenye haki, yani mimi
na hataki haki ipotee wala ibadilishwe wala iibiwe.
yes. Mm, hivyo lakini narudi nakuja kwenye
Sawa sawa, twende kwenye kuna kusubiri na kupoteza muda.
yes. Kusubiri na kupoteza muda, asante kwa kuniongezea, lakini kusubiri ni ile mtu unakuwa una nia na kitu ya kutokukata tamaa na unasubiri.
Mm. Mm. Sasa utajuaje sasa kwamba hapa sikati tamaa nitapata, lakini hapa anapoteza muda, maana vinafanana ujue.
Yeah, yes, kupoteza muda ni kufanya kitu ambacho huoni kinakuletea manufaa gani.
Mm.
Yaani twende mfano sasa, mimi hapa nimefungua biashara ya kuuza msusa. Yeah, msusa huu naulima, namwagilizia, naweka mbolea, nafanya nini, lakini sioni matunda.
Mm. Mm.
Oh, oya, unapoteza nyauka nini.
Mara yananyauka
Ukiweka dawa leo umemwagilizia dawa unakuta vimeungua vyote, unaona kama unapoteza muda.
au unafanya kazi kwenye ofisi alafu mwezi wa sita hujawahi kulipwa hata 100.
Eh, huoni kama hapo ni
Unapoteza muda. Tuendelee.
yes, tunakuja kwa ya rafiki na mnafiki.
Vitu vinafanana, vinachanganya. Ehe. Rafiki na mnafiki.
Yes. Rafiki yangu mimi ninavyojua rafiki ni yule mtu ambaye ni anakuwa na wewe kwenye shida na raha.
Mm.
Lakini mnafiki
Hata kama jambo liko nje ya uwezo wake, anakuonesha yuko na wewe.
eh, atajitahidi hata kwenda sehemu hata umeenda leo mwanangu mimi hapa oh, familia yangu haiko poa, yani leo sijui tunakula nini, anatoa hata kitu kidogo.
Mm.
Lakini yule mnafiki sasa, mnafiki leo umeenda kumwambia hiki, anaenda kwa mtu eti na yeye hivi.
Mm. Anakutangaza.
Sasa mambo gani?
Unajua fulani hajala siku ya pili leo atakufa yule.
Familia eh. Sasa huyo mtu ni mnafiki, yani wewe mpaka mimi nimekuamini kukwambia shida zangu, yani alafu naona unanifanyia hivi.
Mm. Mnafiki. Mm. Nakutangaza.
Ya hicho kitu sio kizuri.
Ndio.
Kuna kupendwa na kujipendekeza.
Mm.
Ya, kupendwa ni ile hali ya mtu kufeel
Mm. Unaona kabisa mtu anakufanyia matendo ya upendo.
unaona kabisa hii ya mtu ananifanyia upendo, matendo ya huruma haya tunayajua, lakini kujipendekeza kwa mtu yani inajulikana.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa unafanya hiki na unaona kabisa mbona hapa kama najipendekeza eh?
Mm. Kila ukifanya huoni mtu akielewa ulichokifanya.
Yaani mtu haingii huyu vipi? Eh, yani hakuelewi elewi.
Mm. Ah, sasa vya nini na vitu vingine kama hivyo.
Yes, lakini kuna utofauti wa jana Yes. Najua hapo.
Tofauti wake ukoje? Kwa sababu jana inaweza ikawa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, na zote naona mimi zina masaa 24.
Yes, jana anko, jana unaweza ukalala, lakini hujui kesho yake utaamkaje.
Utaamkaje? Unaweza ukaamka maskini, kaamka tajiri, kaamka jina.
Umeelewa hapo? Au jana uliamka una shilingi 1,000. Leo ukaamka uelewi unatoa wapi, una chochote, lakini kesho sasa ukakuta una milioni.
Una chochote.
Kwa hiyo yes, kuna utofauti hata kwenye maisha, ni kila kitu kina jana na kesho.
Ila kweli. Kwa tusiikalili jana, leo, ila tuamini kuna kesho.
Yeah, tusiikalili, tuamini
Ila kesho hatuijui.
hatuijui. Yes, lakini Mungu ndo anajua huyu mwanangu nimempangia nini. Yes, kwa hiyo masuala ya kukata tamaa haipendezi.
Mwiko kukata tamaa.
Yes, ni mwiko.
Hivi ni timu gani wanasema mbele nyuma mwiko?
Ni Yanga hiyo.
Okay. Tumemaliza?
Yes, lakini kwa kumaliza tu mimi kwa kuongea na mtazamaji kwamba tujifunze kuishi kulingana na changamoto zinazotukuta.
Kumwongezea. Na kuzikabili.
Ya, na tutumie matatizo yetu kujiweka imara na sio kukata tamaa. Hivyo tu yani.
Kwamba matatizo tulionayo tuyageuze kuwa fursa.
Yes, tusikate tamaa, tujiweke imara.
Hivi kwa mfano ukiwa umepanga, alafu mwenye nyumba yako mpole, unakaa miezi 6 hujalipa, unaweza ukajenga kweli?
Hayo ngumu.
Kwa hiyo nyumba watupelekee moto tujenge.
Watupeleke moto.
Kwa ile changamoto tufanye tujenge.
Yes.
Mimi hapo nimepaelewa. Bwana, mimi sina la kuongeza wala la kupunguza, lakini katika maisha jaribu kutofautisha vitu, kwa sababu utakapokaa katika upande usio sahihi, kitu kinachoenda kutokea ni kwamba utajikuta umepoteza na kupata matokeo mabaya. Kwa hiyo ni vizuri ukae upande ambao uko sahihi. Ukijua mtu ana kiburi, hakikisha unajua unamuepuka vipi. Lakini lazima ujue rafiki yangu, je, ana kiburi au ana msimamo? Rafiki yangu ninavyoishi naye napoteza muda au
Ni rafiki? Nawekeza?
au hiyo nyingine umesema nini hiyo?
Rafiki au mnafiki?
Ni rafiki au ni mnafiki? Jua hivyo vitu. Bwana, mimi ni Uncle G, sina la ziada. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi vingine vingi vinavyoendelea kutokea hapa.